Yes baba, mwalimu.
As you can see your boy here. I've called you today here. Vile unaweza ona. Look at this girl. Eh? This student is pregnant. And the problem is with your son.
Ati Wambilianga.
Your son is just going over pregnanting and
Wambilianga.
manners with the students, fellow students.
Umewahi niambia vitu kama hizi? Hata msichana sijawahi kuona kwa nyumba. Kwani umeanzia wapi hizi vitu?
Si mimi.
Si wewe? Na mwalimu anasema ni?
What do you mean si wewe?
Unataka kuruka mimba yako.
You have been so notorious in this school. Huh?
It's not me, sir.
It's not you, so.
Unataka kuruka mimba yako wewe?
Mbona hapana? Huyu mtoto wa mwalimu, mtoto wangu ako sawa.
Student, can you calm down? Huh?
Hata kwa nyumba sijawahi ona akileta msichana. Sasa nashindwa ukisema
Ako sawa aje? This boy has been coming to school late. Look at this girl now. Huh? She's pregnant.
unaenda shule saa ngapi?
Mapema mwalimu.
Wewe si wewe jana nilikuona kwa class saa 3 usiku.
Mzazi.
Saa 3 usiku.
Wambilianga, si tumekuwa na wewe jioni saa 3 usiku ulikuwa unaenda wapi?
The lessons they end at 7. Hiyo saa 3 usiku unafanya nini eh? Look at the outcomes.
Wambilianga, ni ukweli? Niambie.
Hmm?
Ni ukweli?
Unasema ni uongo. So nimeikunywa.
Can you keep quiet? You are in front of the parent.
We. Kwani hii ni story gani mnaniambia hii?
Huyu ameniweka mimba na
As you can see, yeah?
Mwalimu,
anataka kuniruka.
Your vice.
Mimi nimefukuzwa kwetu, siwezi enda kwa wazazi.
mwalimu mtoto sikia niwaambie, mtoto wangu sijawahi ona akitembea na msichana.
Kwambilianga mimi wazazi wangu si unawajua.
Sijawahi, ngoja msichana. Sijawahi ona ametembea na mtoto msichana, sijawahi nini chochote.
Hmm?
Hatufanyangi kama huko, hatufanyangi kama huko.
Keep quiet. Let me hear.
Kwani unakuwa wapi?
Let me listen to the parent.
Kwani unakuanga?
Si huyu mtoto akitoka kwa shule anakuja na stati kwa mlango.
Wambilianga, ambia baba yako, ambia baba yako.
Akitoka kwa shule anakuja na stati kwa mlango.
You know, let me tell you, let me tell you.
Wambilianga, sema ukweli.
Mzazi, wacha nikwambie kitu moja. You know, we
Hii mimba si yangu.
Ni ya nani?
spend a lot of the time in this school with these students. We know the manners of these students. Eh? And I can tell you your child amekuwa so notorious in this school.
Wambilianga.
And I think this matter should end to the deputy principal's nini
Na hapa hii mimba haikai yangu.
Yako inakaanga yako.
office. Hmm?
Yako inakaanga aje? Ati haikai yako.
Mnaniambia aje? Sasa hii story msiniambie hii story mnaniambia hapa ati sijui mimba imefanya nini.
Mimi nimefukuzwa kwetu, wazazi waezi nitaka niende huko, amesema niende mali nilitoa mimba.
Mzazi, mzazi, let's do this. Eh? Let's do this. Let's go to the deputy principal's office.
We unaambia babako ati mimba si yako.
I think this matter, this case is so huge. As you can see, this girl is pregnant now. Na ikienda sana, we gonna go to the police stations.
Haina shida, twende tuangalie huyo nini deputy press nini huyo tuone atasema nini.
Eh? Let's go, let's go.
Lakini hii story yako kama ni ukweli
Look at you, Wambilianga.
utaiona.
Si mimi.
Huh?